Watanzania mara nyingi ukiongea ukweli unachukiwa. Na si haiwezi kunishtusha kwa sababu unapozungumza mkweli kuna wengine wanachukulia upande tofauti. Nilizungumzia tu kwa sababu niliulizwa kwamba labda vipi kuhusu mimi kusainiwa. Nikasema kusainiwa sio jambo baya, lakini kwa mimi nilipofikia nikisema nisainiwe ni uongo. Hasa nitakuwa naenda kusainiwa kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anaposainiwa ina maana nataka una kipaji, una uwezo, lakini unataka watu wa kukuwezesha. Mwenyezi Mungu kanisaidia tangia naanza muziki nimekuwa nikidunduliza dunduliza kupata kidogo changu hicho hicho ambacho nimekiinvest ndio ambacho kinanifanyia shughuli yangu. Baada ya kuona kama kidogo hicho sasa kinaweza kinanitosheleza zaidi, nikasema ngoja nianze kuwasaidia na vijana wengine. Nikamchukua Harmonize, Raymond, sasa hivi Richard, tunashikamana hivyo hivyo kutengeneza kutafuta riziki. Kwa nikasema mimi nikasainiwa record label ni uongo, ni kama naenda kubana riziki za watu wengine. Kwa nini watu wengine labda wasiende kusainiwa? Kwa sababu mimi nikiwa na uwezo nataka kuweza kujifanyia. Kwa mfano nishafanya nyimbo karibu na wasanii wote Afrika. Sasa hivi nina makolabo na wasanii wa Marekani. Na wasanii wa Marekani ilivyo kolabo ni kuna wengine ni kuwalipa tu hela. Mtu anataka ampe dola 100, dola 200. Nikiwa labda na uwezo wa kusema nitampigia fulani na fulani nikapata hela nikafanya. Kwa nini nikafanya na record label? Ni sawa sawa na kwenda kulitoa pato la Tanzania kuwapelekea watu bure, ili hali kati tunaweza kufanya wenyewe tukapata riziki na hela zikaja nyumbani. So walivyo, kuna mwenye uelewa atanielewa, sio na uelewa atataka kupindisha kauli ili kuonekana Diamond ana tatizo. Lakini nipo hivyo kwa sababu kumsimamia msanii mmoja sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa kwa sababu video nyingi sasa hivi za Sauzi na shoot video si chini ya dola 20,000, 30,000, milioni 60. Ndio mpaka project yasimama nazungumza milioni 100, na ukiwa unaweza kusimamisha milioni 100 za wasanii wanne kwa kila project, nazungumza milioni 400, milioni 600. Ina maana kama ni mimi binafsi ningesema sikiza, sifai na watu. Nafahamu mwenyewe sitaki msanii wala nini. Ningechukua milioni 600 ningesema oya, wewe nani Jay-Z? Eh bwana, na bilioni 1 hapa mwanangu, tufanye hii nyimbo. Lakini ni kutafuta riziki wenyewe kwa wenyewe, nikaona kwa nini nisanishe kitu cha nyumbani nikakikuza na kikasaidia watu kuliko mimi kusema eti nishafika sasa niende sehemu nyingine. So haimaanishi kama mtu aloenda sehemu hiyo ni kwamba amekosea au ni vibaya kwa sababu kila mtu ana target yake. Inawezekana target yake na alipofikia kwa ni hatua. Ndio maana nikasema kwangu mimi haito make sense. Yeah, it was that way.